Jambo mama, Wazima?
Jambo baba. Wazima papa.
Sie ni ba journaliste ba Kivu Live na katika kupita pita zetu mama yetu tuliona watoto vilevile tukamwona bibi. Tunaweza kukutambua kwa ujumla, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Antoinette Matabishi.
Antoinette Matabishi.
Ndiyo.
Ni wa mkaji wa wapi?
Wa quartier Kavimvira, Avenue Kamanyola 3.
Ndio.
Ndiyo.
Niambie, nilimwona bibi analala na nini haswa imemsibu na huyo bibi ni nani kwako?
Huyo bibi sio ndugu yangu, sio kyokyote kwangu.
Ndiyo.
Nilimsikiliaga tu huluma kama vile mzazi, kama vile anaweza kuwa mama yangu, kama vile anaweza kuwa shangazi yangu. Nikaona hali yake gisi ilivyo, nikasema hata nikasikia uchungu kwanza. Kwanza ilifika wakati moya, wakati hayamia hapa, alikuyaga, alikuwa pale juu, alikuwa anatoka huko chini kwenda naombaomba, angali na kanguvu kakutembea, akafikaga hapa kushirika, kaanguka, nikamlogotaga nikamubeba kumgongo mpaka nikamfikisha kwenye alikuwa naishi. Basi ule mama akanishukuru sana, akasema siyaona mtu kama vile wewe, kuona gisi unanilogoto unanibeba kumgongo unanifikisha kwenye mimi niko na hauko mtoto wangu, hauko kyokyote. Akaniambia mama, Mungu akubariki akupe maisha marefu.
Hongera sana.
Basi tukaendelea vile, nikimkuta njiani namsaidia, nikimkuta njiani namsaidia, na haiko huyu bibi tu, ni kazi manake iko saa vile kama ni kipaji. Niko na wengine tena kule chini Kiromoni, naye anaanza niita tu mama tu, manake ni kazi yangu tu ya kusaidia wasiojiweza namna ya hali ya hivyo.
Na ni magonjwa gani hasa yanamsibu sana?
Yeye kupitia magonjwa, hana magonjwa ya zaidi. Magonjwa manake ni uzee, ni uzee njo anakuwa nao njo wa zaidi unamsumbua, na mwili wa mtu hauwezi kukosa ile madhaifu madhaifu, lakini zaidi ni uzee, umri wa miaka ulishapita zaidi.
Tunaweza tukamuona kidogo?
Ndiyo, naweza kamuona.
Sawa, tuoneshe basi na.
Atezi aka.
Ndio. Kama gisi mnavyoona ndugu yangu, humu njo kwenye yule bibi anapoishi. Na huyu mama njo kila kitu kwake, na leo tuliamua kumtembelea bibi. Kama gisi mnavyoona ndio bibi mwenyewe ambaye tulikuwa nawaambia siku zote kuwa tutawaonesha naye, na saa hizi tuko kwake, na mama huyu hapa ndio kila kitu na ndio mfadhili wa huyu bibi. Mama, hatutachoka kukuuliza maswali. Tuambie jina la bibi anaitwa nani?
Jina la bibi anaitwa Shangulwa.
Na anaweza kuwa na miaka mingapi?
Umri wa miaka gisi mnaiona hawezi kosa hata 90 hivi, naona inaweza wezekana.
Na je, wewe ukamata ile majukumu kama mwanae, bibi ana watoto?
Bibi hana watoto. Bibi hana watoto, na hapa kwenye yuko ni kunyumba ya shirika ya ya Eklesia Katolika, manake hapa ni shirika Kigobe, njo waliona wamjengee aka kanyumba kadogo kusudi ya kujihifadhi, njo wakakuya kumleta sasa hapa, njo na mimi nikaona ile charge nichukue kusudi ya kumwangalilia gisi ya kuishi, namna ya kukula, hata kumwogesha, kumfulia nguo na hata apo yake naendaga kumwanga.
Ya kanisa, ya Eklesia Katolika.
Na waza mlishawahi kuona vimwa venye nilifanya hapa macho yenu.
Ndio mama, tuliwahi kuona na vile vile tukashuhudia wenyewe.
Ndio.
Na ina maana kupata hata bahati ya kuolewa ama chochote kile kuhusu ndugu, wana wa ndugu, wana nini, ama hujawahi kufuatilia hicho kitu sana?
Yeye aliwahi kuolewa.
Ndiyo.
Aliwahi kuolewa, bahati mbaya uzazi ukamkataa, familia ikafike na mtupa. Alitupwa na familia na kukosa na uzazi vile vile, ikakuwa mchango pamoja, lakini aliwahi kuolewa, aliwahi kuolewa kabisa.
Na toka uko naye hakuna mtu ashagawahi kuja kufika na akasema yeye ni mama yake ama ni ndugu yake yoyote ule?
Hamna, ni wandugu tu wa kiimani, wa kiroho ndio wanakuyaga, wanaweza leta hata ile mchango kidogo ya kigozi mwa ya unga wanamwachia hapa, na mimi napeleka naenda kumshughulikia kungambo ya kukula. Aiza siku yenye havipatikani kama wale wandugu wa kiroho hawapati, mimi najisurulisha najisumbua kusudi apate gisi atakula, na kuaga naona omwe nyende nikopeshe pali yeye alale na njala, omwe mimi nilale na njala.
Najishughulishaga kabisa kuna namna ya tumbo lake akule, na wakati mimi nakosa anasikiaga roho inaniuma sana sababu yake yeye kulala kwake njala.
Na serikali ishagawahi kuwahi kufika, kwa maana hapa tunaona tuko mu komine ya Kavimvira, naweza kwa komine panakuwa bourgmestre vile vile, quartier iko na de quartier. Hakuna mtu yeyote ushagawahi kupatishia malalamiko labda wakusaidie? Maana mama, sijui kama wewe unaweza unama unadumu unajisaidia aje kwa kumgharamia bibi na kugharamia familia kule, sijui hivyo vitu viko aje katikati yetu. Na kuna maana kuna chakula zingine bibi akuli, sijui kama zile chakula kule na wewe vile kisi bibi azikuli, inabidi upige zile zile zenye mambo tu mtakula, ama unakuwa na distinguia hiyo machakula mama yangu.
Ndiyo. Sawa, kwanza kungambo ya ugari, unga wa mahindi bibi akuli, inalomba nijisumbue. Nikishakuwa na kale kasake kaunga nakatia mle ndani ya nyumba. Sasa kusema naye apate chakula, nalomba mimi nijishughulishe kabisa, umwe niende nikopeshe, bora nimpatie kile kigozi kia unga. Na nikipata ile msaada na kia kushituka, Wakristo wa mapenzi mema wanakuja wanaacha kama ni ile vigozi mbili tatu, ndio pale nakosa vile napumua. Lakini wasipoacha vile, nashughulika kabisa, na ye peke anaviona na ye ataongea kabisa.
Mama, asante sana na Mungu azidi kukubariki kwa hii moyo ambayo uko nayo. Jamani, tungepata hata wawili kama huyu mama wa kumsaidia huyu bibi ingekuwa ni kitu cha muhimu sana, maana ni wengi ambao wapo duniani hawana moyo kama ya huyu mama. Mama ni maskini, ni mkosefu hana chochote, maana tukisema maskini ni kapuku kabisa, lakini ni mkosefu hana chochote, anajitolea kumsaidia mtu kwa moyo wake mwenyewe, yani wa upekee, yani mama ambaye wa tofauti katika dunia hii sijawahi kumuona. Jamani, tupate hata wawili watatu ambao watamsaidia huyu mama, inaweza kuwa ni kitu cha muhimu sana, maana hakuna mtu aliyependa iwe hivyo. Wote ni njia, na kufikia kwenye umri kama ya huyu bibi inaweza kuwa ni kitu cha maana sana. Labda baraka yake anaweza kukupatia kupitia ile kidogo ambayo utakayomsaidia. Sawa sawa mama, ningetaka kumsalimia hata bibi kidogo, je, ataweza kusema kweli?
Atazungumza. Shangulwa bamkudesa.
Shangulwa msingo.
Msingo
Mkaniri?
Kanire kanire popo ni
Ndio kutima lwazi Shangulwa.
Ndio kwishire. Kinjulika. Mungongo. Bana bakata kabeshi. Omenya tukinyamisho kengira mu hakiri mu. Nabono.
Ndio.
Utakayimuka. Otaka kila kuchi kudeta omudita maboko kambyana ariko ango kishulika tana mkyakonya amagulu.
Ndio.
Amagulu ko kunonda kakonyola. Kamulyana kamulyana nayamize nayamize. Ango bijisha binga pilipili bilinga pilipili binayoka mgongo nayamize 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 kweshe nahosha.
Umunywa dawa?
Ntasho.
Mama, hajawahi kumwandikia dawa yoyote ile kwa hospitalini?
Huko tu wakati mmoja yenye aligonjwaga alihara na kutapika, nikakimbia mbio kwa dispensere, nikaita mganga akamtia serumu mbili. Njoo ile tu. Lakini kwa ngambo yangu mie binafsi kusema sime pato lenye niko nalo nimshughulishe na kwa hospitali sina ile uwezo.
Na pale kwa dispensary ulilipa?
Ndiyo, tulilipaga.
Na toka pale magonjwa ikimkujia dawa mnafanyagaje?
Hajawahi kukauka damu. Tulilipaga franga zilitokaga kushirika, nilikuyaga nikaambia shirika, tukafanya ile mchango kushirika, tukaenda kulipa zile dawa.
Na labda dawa gani hasa anazokunywaga na nani anakuwa anajishirikisha kumnunulia zile dawa ambazo mgongo ikimuuma? Sasa anasema mgongo inamuumaga, kiuno, nani anakuwa anamsaidia hivyo?
Nikikuwa na ile hela kidogo namnunulia zile dawa, na nisipokuwa nazo natosha malalamiko vile vile kushirika.
Jamani, jamani, tuende na moyo wa huruma jamani. Shangulwa bibi yetu hapa anaumwa kwanza, sio uzee tu ama sio kusema njaa tu, hapana, magonjwa nayo yanamsibu. Tumsaidie hata mama japo kumnunulia hata Panado ya 100, tumsaidie kwa haya magonjwa ya bibi. Shangulwa nanga twateta kongwa mapokezi yawe. Twasima kukuona, twasima kabisa. Na pole sana kwa malwazi.
Ndio.
Ndio mgaka. Sawa sawa.
Mimi nashukuru sana.
Ndio. Mchana mwema bibi yetu. Asante.
Akumuuliza jina la pili.
Bana kuitaga bamkwa mgala Shangulwa nandi?
Atosha Josephina.
Atosha Josephina.
Ya mbabatizo.
Akaya hai.
Kishikaya nali natula.
Atula wandesi.
Ondesi. Akiliba.
Wandesi kiliba.
Ili angambo ya skleri. Sawa sawa kongwa. Ndio.
Amuuliza sasa kuhusu mie huyu mama je.
Eshangulwa unamnyere amukugwata bwija.
Bwija sana. Bwija sana, bwija sana.
Ndayo malibo yoyoshi. Ndayo probleme, ndayo kiri kukorogana.
Ye mama kandolanga mwana wani nga mama wani nadhani ndaya kundi.
Ndio.
Kundi abadi bangayija bamuyeta msaada saada balame bagenda angu asigalira anajitola agende ndekera agende ngirire hindu shingali ye hinaho.
Gweti miaka inga?
Ngaraba. Kana gakimanya.
Amina. Kiro kayubajire.
Ngatera ngula halira nargote karatikani ne sheti yabatizo bikama basigalira muda kyanya msimamizi ali ndwala. Uyo mukazi akabisigalana nga karatikani kali oyo nakikachunga na sheti yani yobatizo nakikachunga uyo mukazi akabisigalana ala kulibango.
Eshangulwa. Mango biki ugauna ku bantu ama ku serikali ikusaidire. Biki ubuziri.
Busire benga lyakaka. Ngabona kama ngabona bikunda bara ngolola magulu.
Ndio.
Bingalyana binagolola kigongo bisazo ipilipili uli munda. Chata.
Kongo. Mama, kama wale ambao kusikia Kifulero, mama anasema kuwa anaweza omba msaada ya kumsaidia magonjwa, atunzwe vile vile, kale kakinga kakutembelea ako, chakula, ana chakula. Huyu mama mwenyewe hawezi, kusema kweli hawezi. Maana huyu mama anamsaidiza kipato kidogo cha chakula, magonjwa, inabidi tumsaidie jamani. Shangulwa anadai, anawaomba kama binti zake, vile vile wajukuu, wajukuluza wake wamsaidie. Sasa Shangulwa, twasima bwenene kuganula na wehe, twasima, twashukuru bwenene. Sasa mama, tunashukuru sana na pole vile vile na hongera tena, Mungu azidi kusaidia. Maana tulisikiaga, tulisoma Biblia, walituambiaga ule mama alikuwa anasaidiana, alikuwa anaitwa nani? Tabita, kama Tabita.
Tabita.
Mungu akupatie maisha kama Tabita mama. Na asante na hongera sana kabisa.
Ndio baba, asante sana.
Ndio. Asante sana. Watazamaji wetu, naona hapa tuko sehemu kwenyewe na bibi mwenyewe ni huyu hapa. Labda kamera msogeze amuone. Labda kunaweza kuwa mtu anamjua kwa kipindi kile alikuwa bado mdogo nini. Ya njo bibi Shangulwa huyo mwenyewe. Asante. Huyo ndio bibi yetu ambaye ni mgonjwa vile vile hajiwezi, na mama ambaye anayemsaidia binti yake ni huyu hapa, hawakutoka tumbo, yani hajamzaa, sio binti wa kumzaa, sio mjukuu wake, haiko familia moja, haiko kabila moja, lakini ni mama ambaye namchukulia kama Tabita, anamsaidia kwa kile kidogo ambacho anakipata, anakimsaidia kwa huyu bibi. Yani anajidumu familia yake na vile vile anadumu familia ya bibi. Huyu bibi ashakuwa mmoja wa familia yake. Karibu sana mtazamaji wetu, ukiona unaguswa na hii video, jaribu hata kufanya mambo kidogo tu. Bibi hapa magonjwa yanamsibu sana kabisa. Asante sana. Tunafika mwisho wa kipindi chetu. Karibu tena kutizama Kivu Live TV. Asante.